Amjambo na karibu wa ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wote wa Kwetu Kivu Media. Tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari za mchana wa leo, tukiwa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu Kivu Media ikiendelea kuwapeperusha habari za ukweli zinazoendelea ndani na nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia habari kupitia Kwetu Kivu Media, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu. Una comment ukitujuza endelea kufuatilia Kwetu Kivu Media ukiwa maeneo gani, au unaweza gusa kwenye titre na ikakupeleka kwenye description, kutana na linki ambayo itakuunga moja kwa moja na group letu la WhatsApp ili uendelee kupata habari kwa muda wowote ule. Hey, ndugu mpenzi mtazamaji, fuata habari paka mwisho. Sauti yetu, habari yako. Mauaji ya raia katika eneo la Lubero. Leo tunaangazia hali ya usalama inayozidi kuzorota katika eneo la mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika eneo la Lubero. Kwa mtasari, eneo la Bapere katika jimbo la Kivu Kaskazini limekumbwa na wimbi jipya la mashambulizi ya kikatili kutoka kwa kundi la ADF na kusababisha vifo na majeraha kwa raia wasio na hatia. Hii ndiyo taarifa kamili. Hali ya simanzi na majonzi imeendelea kutanda katika eneo la Bapere kufuatia mfululizo wa mashambulizi mapya yanayohusishwa na kundi la waasi wa ADF. Katika matukio ya hivi karibuni kumekuwa na ripoti za mauaji ya raia, ingawa taarifa za awali zilizotufikia zilihusu vifo vya raia watano. Matukio makubwa zaidi yameripotiwa hivi karibuni yakionyesha ukubwa na ukatili wa mashambulizi haya. Mwezi uliopita, shambulio baya zaidi lilitokea katika kijiji cha Ntoyo ambapo zaidi ya raia 70 waliuawa kinyama walipokuwa wamekusanyika kwa ajili ya maombolezo ya msiba. Waasi hao wanaoungamana na kundi la kigaidi la Islamic State wameendeleza kampeni yao ya mauaji, utekaji nyara na uporaji wakilenga raia bila huruma. Mashambulizi haya yamejikita katika eneo la Bapere lililoko katika wilaya ya Lubero mkoani Kivu Kaskazini. Eneo hili ambalo lipo mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limekuwa kitovu cha mashambulizi ya ADF kwa miezi kadhaa sasa. Waasi hawa wamepanua wigo wa operesheni zao kutoka maeneo ya Beni na kuingia ndani zaidi katika wilaya ya Lubero, wakitumia misitu minene kujificha na kupanga mashambulizi yao dhidi ya vijiji na makazi ya raia. Mashambulizi haya yamekuwa yakitokea mara kwa mara katika kipindi cha hivi karibuni. Shambulio kubwa la Ntoyo ambalo lilishtua ulimwengu mzima lilitokea usiku wa tarehe 8 kuamkia tarehe 7 Septemba mwaka 2025. Hata hivyo, ripoti kutoka kwa mashirika ya kiraia na vyanzo vya habari zinazoonyesha kuwa mashambulizi madogo madogo na mauaji yamekuwa matukio ya karibu kila wiki katika eneo la Bapere tangu katikati ya mwaka huu na kusababisha hali ya hofu ya kudumu miongoni mwa wakazi. Kwa mujibu wa mashuhuda na ripoti za maafisa wa eneo hilo, mbinu inayotumiwa na kundi la ADF ni ya ghafla na ya kinyama. Mara nyingi wavamiaji huingia vijijini nyakati za usiku wakiwa wamejihami kwa silaha za moto na mapanga. Katika shambulio la Ntoyo, waasi walivamia mkusanyiko wa waombolezaji wakiwazunguka na kuanza kuwafyatulia risasi na kuwafanyia mauaji ya kikatili. Baada ya mauaji hayo, walichoma nyumba na mali za raia kabla ya kutoweka. Katika matukio mengine kama yalivyoripotiwa hapo awali katika maeneo ya jirani, waasi wamekuwa wakivizia raia wanaofanya shughuli zao za kila siku kama vile wakulima mashambani au wasafiri njiani na kuwaua kikatili.
Licha ya kuwepo kwa jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na vikosi vya kimataifa, kasi na uratibu wa mashambulizi haya umefanya iwe vigumu kwa vikosi vya usalama kutoa ulinzi wa kutosha kwa raia wote. Mashambulizi haya ya mara kwa mara yamesababisha maelfu ya watu kuyahama makazi yao na kuzidisha janga la kibinadamu ambalo tayari ni baya katika eneo la mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu na viongozi wa ndani wameendelea kutoa wito kwa serikali na jumuiya ya kimataifa kuongeza juhudi za kuwalinda raia na kukomesha uasi wa ADF. Hiyo ndiyo tamati ya ripoti yetu kutoka hapa chumba cha habari. Asante kwa usikilivu.
Karibu kwenye makala ya Wimbi la Siasa. Katika siku za hivi karibuni, wachambuzi wa mambo wanaona kuwa waasi wa M23 wanaendelea kujiimarisha zaidi kisiasa na kiuchumi katika maeneo wanayodhibiti mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, licha ya kuwepo kwa mkataba wa Washington ambao unataka pande zote kusitisha mapigano na hali ya kawaida kurejea mashariki mwa nchi hiyo. M23 wameripotiwa kuwaajiri wafanyakazi katika maeneo wanayodhibiti kwa kile kinachoonekana ni kama kuunda utawala unaofanana na ule wa serikali ya Kinshasa. Hivi karibuni waasi hao wameripotiwa kuwaajiri na kuwapa mafunzo wanajeshi wapya 7,000 na kuzua maswali mengi wanakotoa fedha na wanaendesha vipi shughuli zao kufuatia hatua ya serikali nchini DRC kufunga benki na taasisi zingine za kutoa huduma za fedha. Kusaidia kutathmini suala hili kwa undani zaidi, wiki hii tunaungana nao wachambuzi wa siasa za kimataifa. Mali Ali, yeye ni mchambuzi wa siasa za eneo la Maziwa Makuu akiwa jijini Paris. Karibu sana kwenye makala ya Wimbi la Siasa.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Lakini pia tunaungana naye Francois Alwende, mchambuzi wa siasa za DRC. Karibu sana bwana Alwende.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, nianze nawe bwana Alwende, hizi ripoti za M23 kujiimarisha zaidi licha ya jitihada za mazungumzo kule Doha na mkataba wa Washington, hii inamaanisha nini?
Asante sana. La kwanza kabisa ni kuona kwamba wenyewe wanajua kwamba wakati walianza mapambano yao kuanzia kule Bunagana hawajapata vipingamizi vikubwa ama ile resistance kutoka upande wa wanajeshi wa serikali. Inaonyesha pia kwamba wana ule mpango ambao tunausikia kwa muda mwingi ama siku nyingi zilizopita kwamba wanaweza pia kufanya ile wanaita balkanization, ambazo ni jambo ambalo haliwezi kuleta sana faida kwa wananchi wa Kongo walio wengi, hata wale ambao wako katika maeneo ambayo waasi hao wanadhibiti kwa sasa.
Mali Ali, wewe unasemaje? Kwa sababu ripoti zinasema kwamba tangu mwezi Januari mpaka sasa M23 wametoa mafunzo kwa majaji, polisi na wanajeshi kadhaa. Labda wewe hili unalitazamaje? Hii inamaanisha nini?
Wanadhihirisha kuwa wao ndio wamiliki wa eneo ambazo ziko mikononi mwao na ziko chini ya miliki yao. Kwa sababu hiyo tayari ndio utawala, ndio uongozi. Unapokuwa na polisi, unapokuwa na mahakama na kulipisha ushuru, kwa hiyo wewe ni kiongozi. Kwa hiyo huo ni uthibitisho wazi na wanadhihirishia serikali na ulimwengu kwamba wao ndio watawala au viongozi kwa maeneo ambayo wameyamiliki na hawana tishio lolote kutoka kwa serikali kwamba wanaweza wakawatoa kwa eneo hilo. Na kingine, sidhani kwamba ndani ya mikataba hiyo ya Washington na Qatar na Doha kama kuna vipengele ambavyo vimewaziwia wao wasiwezi kuyafanya hayo katika maeneo ambayo wanaomiliki. Kwa hiyo mikataba hii yenyewe haijaeleweka. Mzozo wa Kongo pia haujaeleweka, ukizingatia kwamba jeshi la Kongo bado linadhihirisha udhaifu ambao ni mkubwa sana, ukizingatia kwamba idadi ya hawa M23 wanaopigana na idadi ya Wakongomani ambao ili jambo hili linawaudhi kwa kweli, unashangaa kiasi gani udhaifu huu wa serikali unatoka wapi.
Unafikiri hii inaweka wapi hii michakato Ya mazungumzo ambayo inaendelea? Kwa mfano, kuna mazungumzo ya Doha, lakini pia miezi kadhaa iliyopita kule Washington kulikuwa na mkataba uliotiwa saini wa namna kumaliza machafuko, lakini pia kwa undani zaidi serikali ya Kinshasa inaamini kwamba ina haki ya kuongoza katika eneo la mashariki.
Sidhani kwamba serikali, nikianzia hili la nyuma ulilomalizia, sidhani kwamba serikali inaamini kwamba ina haki ya kuongoza eneo la mashariki mwa Kongo, na nadhani kwamba katika kukimbilia kwenye mikataba ni uoga wa serikali baada ya kushindwa kinguvu kuweza kuyakomboa maeneo hayo kutoka mikononi mwa vikundi vya uasi kama M23. Ni basi ni yao ndio ambayo inatumainia sana mazungumzo hayo, mikataba hiyo zaidi hata ya M23 ambayo hali hii inaifaidisha zaidi kulikoni hiyo mikataba ambayo itakuja labda kuwaondoa katika miliki yao moja kwa moja, na hata ikiwa wataingizwa kwenye serikali na kwenye jeshi, lakini nchi itarudi kuwa moja na miliki yao itakuwa sio yao wenyewe.
Namna Alwende, swali kubwa ambalo linaulizwa, serikali ya Kinshasa ilifunga benki na taasisi zingine za fedha katika miji ya Goma na Bukavu, lakini ripoti zinasema kwamba waasi wa M23 wamewaajiri watu. Unafikiri labda waasi hawa wanatekeleza vipi shughuli zao na taasisi kubwa za fedha hazipo?
Ni kweli kwamba benki hazifanyi kazi kihalali, lakini watu wanaendelea kuishi na watu pia wana access, wanaweza kupata pesa zao kupitia njia moja ama nyingine, ambayo tunajua kinachoendelea pale. Na zaidi ni hatua hiyo imeweza kusaidia sasa tena serikali ya Rwanda ambayo ndiyo sapoti kubwa ya M23 kuleta benki zake ama kuruhusu wakongomani wengi kufanya biashara za benki maeneo kama Gisenyi na maeneo kama Kamembe na wengine Kigali na eneo tofauti za Rwanda, ambao watu wengi sasa wamefungua akaunti nyingi kwa benki za Rwanda na wanapata pesa zao nyingi kutokea benki za Rwanda, na hao ndio wanaendelea kufaidika zaidi kwa kulingana na hatua hiyo ya kufunga mabenki Goma na Bukavu. Lingine ni kwamba ndiyo inaweza kuonekana kwamba serikali ilichukua hatua mzuri, lakini ukweli ni kwamba wamesumbua wananchi ambao wana haki ya kutumia pesa zao, na pia wakafikiri kwamba ni kama wana mipigo kwa M23, lakini walisahau kwamba wana sapoti kubwa ya nchi ambayo sistemu yake inafanya kazi vizuri ambayo ni Rwanda, na wamefaidisha Rwanda zaidi kiuchumi kuliko wakongomani wenyewe ambao wanaishi maeneo ambayo yanadhibitiwa.
Kwa kweli muda wetu unayoyoma sana, lakini swali ambalo pia linaulizwa na wengi, Bwana Mali Ali, sasa hatima ya yote haya ni nini?
Kwa kweli hatma ya hali hii itaishia kwenye mazungumzo, kwa sababu sio mara ya kwanza hali kama hiyo iliweza kutokea. Imeweza kutokea ya vikundi vya uasi kujichukulia ardhi na kumiliki na kuweza kuweka serikali, kwa sababu hata RCD ilikuwa inaitwa RCD Goma iliweza kufanya hivyo na yalikwisha hayo. Kwa hiyo nadhani ni muda mwafaka wa wafadhili na wasimamizi wa mipango hii kuweza kurudisha faida zao na kujifaidisha zaidi, kwa sababu ukitizama mfumo ambao unaendelea kule mashariki mwa Kongo katika maeneo ambayo yako katika miliki ya M23 ni kama uendelezo wa ardhi ya Rwanda, yaani mambo yote yanakwenda Rwanda na yanafanyikia Rwanda. Kwa hiyo Rwanda inafaidika zaidi kulikoni hata serikali ya Kongo. M23 inadhihirisha nguvu zake na inatangaza wazi kwamba yao ndio mbabe katika mashariki, na serikali bado inaonyesha kwamba yao ni dhaifu na inategemea mikataba zaidi ili iweze kurudisha maeneo ambayo yako mikononi mwa M23.
Namna Alwende, wewe unasemaje? Kitu gani unafikiri serikali ya Kinshasa inaweza ikafanya ili angalau kurudisha matumaini ya kiserikali kwa wakazi wa miji kama Goma na Bukavu?
La kwanza ni utasi wa wale ambao wamedhibiti maeneo hayo kwa sasa. La pili ni presha ya Umoja wa Mataifa uendelee kuweka Rwanda pressure, wasitize sapoti zao kwa M23, na pia wale wakongomani ambao wanajiita wakongomani ambao wanaongoza kundi hilo, ni vizuri kwamba wapate kuambiwa ukweli kwamba wanaendelea kutesa wananchi wao, na pia ikiwa wanataka nchi baki moja, lazima wasitishe yale ambao wanaendeleza kwa sasa, kwa sababu inafaidisha zaidi nchi za kigeni kuliko nchi yao. Inasumbua wananchi ambao wao wenyewe wanasema kwamba wanatetea, na kinachoonekana waziwazi kupitia udhaifu wa serikali ya Kongo na udhaifu wa jeshi la Kongo ni kwamba ikiwa Umoja wa Mataifa hautaweka presha kwa kundi hilo na Rwanda na nchi zingine ambazo zinasapoti kundi hilo, ni kweli kwamba kuna uoga eneo hilo lipate kutengana na eneo la linalobaki likiongozwa na serikali ya Kongo.
Naam, kwa leo tuachie hapo kwenye makala ya Wimbi la Siasa. Asante sana Mali Ali, mchambuzi wa siasa za kimataifa na ukanda wa maziwa makuu, ukizungumza nasi ukiwa hapo jijini Paris.
Mimi nakushukuru sana mtangazaji.
Ni kushukuru pia Francois Alwende, mchambuzi wetu wa siasa za DRC. Asante sana na kila laheri.
Asante sana.
Na msikilizaji, kufikia hapo tunafika mwisho wa makala ya Wimbi la Siasa wiki hii. Hadi wiki ijayo, mimi ni Victor Abuso, kwa heri.